Wajawazito. Mheshimiwa Mwenyekiti, la mwisho kwa sababu ya muda ni suala la Mheshimiwa Mpina kwamba je, ni kipaumbele sasa hivi kutoa huduma za kuongeza makalio? Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaongozwa na tafsiri au na miongozo ya Shirika la Afya Duniani. Afya ni ukamilifu wa binadamu kimwili, kiakili na kijamii na kutokuwepo kwa magonjwa. Lakini sera hii pia inatutaka tutoe huduma kwa kuzingatia mahitaji ya kila mtu. Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wanakwenda kutafuta huduma India, Uturuki, wanaenda kulipa dola. Kwa nini hizi dola, wataalamu wetu wana uwezo, wamesoma, kwa nini wasitoe huduma hizo ndani ya nchi? Hela hizi ndio tunatibia hawa wagonjwa wa msamaha. Hela hizi ndio tunatibia kina mama wajawazito. Hela hizi ndio tunatibia watoto wenye umri wa chini ya miaka 5. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, ni suala la vipaumbele. Watanzania wakaanze kupambana na mandege, wataalamu wamesoma, lakini usitegemee Muhimbili akaenda kutibu malaria. Ile ni hospitali ya ubingwa na ubingwa bobezi. Wao wamefocus kwenye reconstructive and cosmetic surgery.
Malizia,
Tutawakataza vipi Mheshimiwa Mwenyekiti?
malizia Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja na maazimio yote tumeyapo.
Asante sana. Asante sana. Mheshimiwa Exaud Silaoneka Kigahe atafuatana na Mheshimiwa David Ernest Silinde, Mheshimiwa Alexander Pastori Mnyeti ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi kuchangia kwenye taarifa za kamati hizi mbili na hasa nikilenga kwenye kamati ya Viwanda, Biashara, Mifugo na Uvuvi. Kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kupongeza sana kamati yetu ya kudumu ya Bunge kwa kazi kubwa wanayofanya. Lakini pili, nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwa kinara wa utekelezaji wa Mkumbi, mpango wa kuboresha mazingira.